Niaje guys, mambo vipi? Mko poa jamani, vipenzi vyangu. Haya jamani, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Tuweze kuangalia mishono classic, mishono bomba, mishono ya kisasa ambayo imeweza kutoka, lakini pia tunapata nafasi au fursa ya sisi kuweza kuuliza maswali kuhusiana na fashion, lakini pia tunaweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, utakapokuwa umesubscribe basi utakuwa haupitwi na video zetu kila tunapokuwa tuna upload. Utaweza kujionea vitambaa vya kisasa, vitambaa vyenye material mazuri na vitambaa hivi vinakuwa original kabisa. Kwa hiyo mpendwa wangu, karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Twende tukaangalie mishono yetu classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mishono pambe, mishono yani ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza. Siku ya leo mpendo wangu, nimeweza kukuwekea mishono fulani hivi ambayo ni simple. Simple sana, yani kuna yale magauni, naweza nikasema magauni. Kuna magauni yanakuwa ni simple sana ambayo magauni haya hata unaweza kuvaa na ukapendeza kwa muda wowote ule. Yani sio gauni la wedding, hapana. Yani unaweza ukavaa ukaenda beach, ukatoka outing na marafiki zako. Si unajua kuna ile mitoko ya haraka haraka. Yani una mean kwamba mtu anakuambia unavuta tu nguo mara moja, yani umepata ile, umepigiwa tu simu na rafiki yako, bwana twende sehemu fulani, then unakuta nguo ziko sehemu mbali. Kwa hiyo hii ndio mishono ile ya haraka haraka. Naweza nikasema kwamba mishono simple ambayo unaweza kuvaa. Lakini pia ndani ya kuvaa mishono hii unatakiwa kuangalia na accessories ambazo wewe mwenyewe utakazokuwa unazivaa. Kwa sababu nguo unapokuwa unaivaa basi lazima uzingatie cheni, uzingatie bangili, uzingatie pochi ambayo utakayobeba, na kama unapenda kuvaa lace wig inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa nataka tuangalie hiyo mishono ambayo nitakayokuwa nakuletea hapa, maana ni very simple, lakini pia nimeweka mishono ya aina mbili mbili ili tu uweze kuona mishono hiyo kwa ukaribu zaidi. Ukiachilia kwa ukaribu zaidi uweze kuweza kuelewa vizuri. Kwa hiyo hapa nataka tuanzie na mshono wetu wa kwanza. Huu hapo ni mshono simple, ndio umeitwa na rafiki yako, unataka kutoka we mwenyewe, aidha unaenda beach kutembea, unaenda wapi, unaweza kuvaa aina ya mshono ambao huo uliopita wa rangi ya nyekundu. Lakini pia kuna mshono mwingine ya kitenge nimeweza kuiandaa siku ya leo. Hilo jamani mpendo wapo ni gauni, ambalo hilo gauni ni mahususan sana katika wedding. Unaweza ukavaa kwa sababu hata ukiangalia mtoko wake umekaa ki wedding. Hapo tunazungumza kwa wale watu wanene wanaweza kuvaa aina hiyo ya nguo, kwa sababu natumaini pia watu wanene wanataka kuona mishono ya kisasa. Na hapa tuna kitenge kizuri kina muonekano. Angalia hiyo star hapo kwenye kifua jamani. Nilizungumza hapa nikasema unapokuwa una design nguo, unaangalia na nguo yenyewe inataka kitu gani. Si umeona hapo hiyo star ambayo iliweza kukaa hapo. Haya, tukiendelea na mishono mingine, hilo ni simple jamani. Tukiendelea na mshono mwingine, kuna huo hapo ambao tunauona, umeweza kuchanganyiwa rangi. Rangi ya kitenge na rangi ya kitambaa ambayo ni fabric tofauti na kitenge. Lakini ni mishono simple. Lakini hapa tunaona huo mwingine nao ni simple. Mshono huu unaweza kuvaa ofisini, unaweza ukavaa ukapendeza, ukatoka outing ukawa na muonekano mzuri. Hapa tunazungumzia full lace. Lace ya rangi ya kijani imetulia, lakini pia tunaona accessories, kuna pete, kuna pamoja na saa mkononi ameweza kuivaa. The best thing ni hii dress jamani ya maroon. Hii dress ni nzuri. Angalia muonekano kutoka kwenye kifua, angalia muonekano wa hips imeweza kubana na kupendeza. Na hapa tunaona hiyo hapo iko imekatwa mara tatu. Kuna ambayo imewekwa elastic katika kifua, then kuna belt au kuna kiua ambacho kimekaa juu huku kwenye shingo. Ukiangalia hiyo dress hapo. Tukiendelea na mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa, tunaenda na mshono mwingine ambao ni huu hapa, very simple na uko simple sana. Ukiangalia material yake, ukiangalia mshono wenyewe uko simple sana, unaweza kuvaa na ukapendeza. Hapa tunazungumza kuhusiana na vazi zima hilo ambalo tunaliona hapo, ni gauni fupi lenye muonekano mzuri na wa kisasa. Kuna aina nyingine hizi hapa, sijui ni gauni za Kihindi hizi jamani, maana ni nzuri na zina muonekano jamani, ni nzuri sana. Mimi naipenda huo muonekano wa hilo gauni, sijui ni gauni la kitenge, sijui ni gauni la Kihindi, maana ni nzuri. Haya mpendo wangu, tuendelee na mavazi mengine. Kuna mengine kama haya. Jamani, haya magauni ni simple. Si unaona hata mwenyewe ukiangalia. Yaani ni simple sana hata kwenye kuvaa, kwenye unaweza ukatokea sehemu yoyote, ukawa tu na muonekano mzuri wa kisasa. Hapo tunaona hiyo nguo ambayo imeweza kuwekewa vifungo, chini kumekatwa, hapo tunaona kuna mkanda. Kwa hiyo ni magauni fulani simple yani. Yaani magauni ambayo unaweza ukavaa na ukatoka muda wowote sehemu yoyote. Kwa hiyo hata kama uko katika kabati lako, jaribu kupangilia nguo zako. Kuna nguo ambazo ni unaweza ukatokea, let's say umeenda beach, umetoka outing, umeenda dinner, umeenda kwenye lunch, unaweza kuvaa aina hizo za magauni ya simple. Then kuna nguo ambazo unaweza kuvalia ofisini. Then kuna ile mitoko ya usiku, umealikwa katika wedding, unaweza ukavaa. Kwa hiyo jaribu kutenganisha nguo zako. Kama ni nguo za simple basi unaweka simple na simple zake, na kama ni magauni ya wedding unaweka peke yake, ili tu kuleta utofauti. Usije ukachanganya ukavaa nguo ya wedding katika safari ya kawaida. Let's say aina ya nguo kama hiyo hapo. Unaweza, aina ya nguo kama hiyo hauwezi kusema kama unaenda vacation na aina ya nguo kama hiyo. Hiyo nguo inapendeza sana katika maharusi. Inapendeza sana nguo hiyo, unaweza kuenda katika wedding yoyote, dinner ya usiku unaweza ukavaa na ukapendeza. Hapo tunazungumza rangi moja ambayo ni red color. Red color ina muonekano mzuri wa kisasa. Na hapa tuna green. Jamani, green ni nzuri sana. Lakini kubwa kuliko, nataka tuzungumze kuhusiana na magauni haya ya stara. Magauni haya ya stara ni magauni ambayo ni mazuri na yanavaliwa katika wedding, na nimekuletea design zake tofauti tofauti. Kama ya kwanza tunaona mikono, hii hapa ya pili inakuwa haina mikono, nyuma inakuwa kama koti. Tukienda hapa tunaona mkono mmoja na mkono mwingine iko tofauti, lakini nguo ni ya rangi ya red. Tunazungumza kuhusiana na swala zima la rangi moja, plain color, ndio hapa ambapo tunakuja kuzungumza haya hii mishono. Kwa hiyo hii hapa mishono yote ni ya plain color, lakini is the best, ni mishono mizuri na inavutia. Hata ukiangalia gray imetulia. Mishono ya outing ndio kama hiyo ambayo tunaiona hapa. Yote ni mishono ya outing. Tunaenda kwenye blue color, imevutia sana muonekano wake. Marembo yameweza kutupiwa hapo, tunaona marembo mazuri sana, lakini bado red inaendelea kutofokea kama hivyo tunavyoona, pamoja na white color kama hiyo ambayo tunaiona hapo. Ni nzuri na ina muonekano wa kisasa zaidi. Na I hope katika video hii umeweza kuelewa, umeweza kujifunza, natumaini utaweza kufanyia kazi kwa kitu ambacho nimekuelezea hapo. Lakini pia usisahau kucomment, usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tunaweka taarifa, maana tunaweka taarifa za mishono kila siku, mishono mipya ambayo inatoka, mishono ambayo iko very classic tunaleta hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza vipenzi vyangu, nawapenda sana. Asanteni kwa kunisupport, Mungu awabariki. Na ahadi ya kuwaleteni vitu vizuri sana. So thank you so much. I love you all. Bye.